Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, mshike mshike ya kwanza kabisa baada ya Tanzania kufuzu AFCON kwa mwaka 2019. Ni bahati iliyoje kwa msomaji wa kwanza Mshike Mshike Viwanjani, Tanzania ikiwa inaelekea AFCON kwa mara ya kwanza mara baada ya kupita takriban miaka 39. Mimi naitwa Ahmed Ali, karibu tufurahie maisha, karibu tufurahie ushindi, karibu tufurahie kufuzu kwa AFCON. Kumbuka tu binafsi tangu nimezaliwa sijawahi kuiona Tanzania ikishiriki AFCON. Ndio maana leo hii nimejawa na furaha kwa sababu nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao wameshuhudia Tanzania ikielekea AFCON. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu Ali Mayai pamoja na Dominic Salamba, na kwenda kuangalia kile ambacho kimepa ushindi leo hii Taifa Stars na hicho ambacho kimewasababishia kuelekea AFCON. Bana wazee, karibuni sana.
Hongera.
Bana, asante na hongera sana.
Hongera sana. Hongera.
Hongera wote.
Hongera ya Watanzania wote.
Wote.
Yeah.
Hii ni hongera.
Unajisikiaje Ali Mayai? Umecheza Tanzania kwa kiwango kikubwa sana, lakini hukuwa sehemu ya timu ambayo imekwenda AFCON.
Hii ni faraja kubwa. Sikushiriki kama kucheza.
Ndio.
Kucheza hii qualification tu, lakini finali hatujafanikiwa kushiriki.
Ndio.
Lakini hata katika hii tumeshiriki. Katika mafanikio haya ambayo matokeo tumeshiriki. Yaani kila mdau katika mechi hizi hapa hizi ambazo tumekuwa tukinani, kila mdau amekuwa akitekeleza wajibu wake katika eneo lake. Sasa wachezaji wametekeleza wajibu wao uwanjani, zile kamiti hizi zimetekeleza majibu yao, majukumu yao ambayo walikuwa wamepewa. Wengine ambao kwenye media tuliopo na tukiwa tunazungumza, tunafanya semina kwa wachezaji, tumetekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo kwa kweli lazima kila mtu anatakiwa kujivunia kile ambacho alichangia.
Bana, timu kadhaa zimeshafuzu AFCON na leo hii Tanzania huyo amekata tiketi. Sasa hebu tuangalie kuanzia kundi moja hadi kundi jingine. Kundi A, Senegal amefuzu, Cameroon na Morocco kutoka kundi B. Kundi C yuko Mali na Burundi.
Burundi.
Burundi ni kwa mara ya kwanza anafuzu, tutakuja kumwangalia baadaye. Algeria na Benin kutoka kundi D.
Algeria siku nyingi.
Algeria huyu mzoefu. Kundi F ni Ghana na Kenya. Yes, hilo ni kundi D. Na kundi D ni Zimbabwe na DR Congo.
Na Congo DRC.
Congo ile ya kina Mwinyi Zahera. Guinea Bissau na Ivory Coast wao kutoka kundi H, na kundi I ni Angola na Mauritania.
Mauritania.
Mauritania iko chini kabisa kwenye renki za
Mauritania na yenyewe ni kwa mara ya kwanza anafuzu leo hii.
Wako vizuri. Misri,
Tunisia na Misri au kama kawaida wamefuzu, hata ukiangalia pointi zao zinakwambia hivyo.
au Giants
Guinea Bissau na Namibia kutoka kundi K.
Namibia.
Na yes, timu hizo, na sasa hivi kuna mchezo kati ya Libya na Afrika Kusini.
Na Afrika Kusini ndio
Mshindi wa hapo ataungana na
Ndio anakwenda. Kingine
anaenda kuungana na Algeria.
Algeria.
mimi nimefurahi sana kitu kimoja kwamba Kenya amefuzu, lakini ndio timu pekee ambayo imefuzu kwa pointi chache. Wamefuzu wakiwa wana pointi 7. Kwa hiyo sisi tumefuzu tukiwa tuna pointi 8. Kwa hiyo nafikiri
Pointi 8.
Hii ina maana gani kwanza kwa ukanda wa CECAFA?
ndio. Yeah.
Kenya, Burundi, Tanzania, Uganda.
Uganda.
CECAFA ina nini cha kusema kuhusiana na mafanikio haya?
Mimi nafikiri ni mafanikio makubwa sana kuingiza timu 4 katika michuano mikubwa kabisa barani Afrika na ni michuano ya 6 kwa kubwa duniani.
24 4.
Nafikiri ni mafanikio makubwa sana na pengine kuna zile program ambazo walikuwa wakizifanya michuano ile ya Kagame Cup ya vijana hii, lakini pia na ligi zetu zimekuwa ni bora. Ukiangalia sasa wachezaji kutoka sehemu mbalimbali wanakuwa wanakuja kucheza kutoka Kameruni, Togo na sehemu nyingine. Kwa nafikiri bado wanatakiwa waongeze bidii. Hatua ya kwanza tumeweza kuingiza timu 4. Hatua ya pili kisha kwanza timu 4 zikiingia kule sio wanakwenda kuwa washiriki. Kwa hiyo bado tuna safari ya kuhakikisha kwamba sasa tuna timu zinaingia, imekuwa ni kitu kizuri, lakini baadaye walau tufike kwenye hatua ya robo finali, nusu finali na pengine baadaye kuja kuchukua umiliki. Ile hali ya kumiliki mpira kwenye Afrika Kaskazini na Magharibi ambayo tumezoea kuiona sasa imefika hatua na sasa imetosha, tuanze kumiliki kwamba kama bingwa ni Uganda, Tanzania, Rwanda, Kenya, mambo kama kwa nafikiri ni hatua nzuri na ni mafanikio makubwa.
Na sisi tuanze kumiliki.
Pengine sasa inatakiwa tu kuhakikisha kwamba tunayaendeleza, isiwe tu imetokea mara moja kama bahati. Yaani kwa kuna mwendelezo. Leo timu 4, kesho ziingie 5, yaani tusitoke kwenye ile ambayo tumejiwekea.
Ni kweli hiyo ni kiashiria kwamba na sisi tumepiga hatua katika maendeleo, kwa sababu katika hali ya kawaida unapozungumzia ongezeko la timu, kwa sababu fainali za mwaka huu za AFCON timu zimeongezeka kutoka 16 hadi 24.
Yeah. Timu 8 zimeongezeka.
Kwa hiyo unapozungumzia timu 24 kati ya timu 54 is almost karibu asilimia 45 ya timu. Kwa hiyo na sisi kupata nafasi 4 hizi zinaashiria kwamba na sisi tunapiga hatua kuendelea. Kwa hiyo kingine kina reflect kwamba maendeleo yetu sisi katika ukanda huu yanaenda pamoja. Yaani maingiliano sisi wachezaji wetu wa Tanzania, Wa Kenya, Waganda, Warundi, makocha kama hivi tunavyozungumzia hapa, makocha wakina wa Burundi wako wengi wanafundisha hapa timu. Hasa maingiliano haya yanasababisha kwa kiwango fulani kuinua mpira kwa ukanda mzima.
Wakati Tanzania ikifuzu AFCON baada ya miaka 39 kupita, kuna timu ambazo hazijawahi kabisa kushiriki AFCON tangu imeanzishwa, na timu hizo ni Mauritania, Madagascar na Burundi. Hii ina maana gani? Pale kwenye Madagascar pale wengi
Husianisha.
Wanahusianisha na Madagascar kuwa ni nchi anayotoka Rais wa CAF Ahmad Ahmad.
Mimi nafikiri inaweza ikawa ina nafasi lakini sio kubwa. Kikubwa tu Madagascar wana uwekezaji. Unajua kikubwa soka la kisasa ukiwekeza linakuja linakubali. Kwa hiyo ukiangalia kama Mauritania kwenye timu zao za vijana wanafanya vizuri, lakini pia wamekuwa na ongezeko kubwa la wachezaji wao wengi ambao wanacheza nje. The same to Madagascar na Burundi. Burundi wamekuwa ni miongoni mwa nchi ambayo imekuwa ikitoa walimu wengi wa soka. Na ukiangalia hata kwa ligi ya Tanzania sehemu kubwa ya walimu wanatokea Burundi. Kwa hiyo watatu sasa ukiangalia
Watatu
Etienne, Hitimana
Etienne, na yule nani wa Nsanzurwimo hapo, Bizimungu nani wapi?
Nsanzurwimo, Na Bizimungu.
Bizimungu yuko pia. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia ile hali ya kuweza kuwekeza kwenye mpira ndio inakwenda kutoa mafanikio. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kuwa na mipango na kuwa na programu ambazo zimekuwa ni endelevu, na ndio tutaweza kuona matokeo kama haya yanakwenda kutokea na kuweza kupata timu kama hizo.
Kwa Mauritania ni approach ambayo imekuwa vitumia visiwa vingi vimekuwa vitumia approach ya kutumia diaspora. Wale raia ambao wenye asili ya visiwani ambao katika maeneo mengine. Kwa hiyo hata Mauritania nao wamekuwa wakifanya hivyo kama visiwa vingine, Cape Verde wamekuwa wakifanya hivyo na visiwa vingine. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo imeweza kusaidia maendeleo ya soka kwenye visiwa.
Tuangalie timu ambazo zimefuzu mara nyingi zaidi AFCON ikiongozwa na Misri. Yeye ndo konki wa AFCON, ameshiriki mara 23, Ivory Coast mara 22, Ghana 21, Cameroon na Tunisia ni 18 na Nigeria na Algeria ni 17. Tutakwenda kukutana nao hawa Ali Mayai kwenye AFCON, makonki hawa wa AFCON.
Hawa kukutana nao ndio wanakujenga. Unapokutana na mtu ambaye kwanza ana uzoefu lakini pia anajua ladha ya michuano yenyewe, na wewe ndio unaanza kujenga. Aisha ndio alichokizungumza Infantino wakati wa kampeni zake za urais FIFA. Alizungumza, ndio alikuja na approach hiyo ya kuhakikisha kwamba inaongezwa idadi za timu. Hili tulichofanya sisi CAF ni plan ambayo ilipangwa na FIFA. Sema kwamba unapo isolate watu wakiwa chini kuna kutengeneza gap, kwamba kuna kuwa watu wameendelea sana lakini hawa walioko chini, kwa hiyo kuna kuwa na gap kubwa. Sasa njia pekee ya kumsaidia mtu ambaye yuko chini kumhusisha. Atakuja kwa mara ya kwanza utamfunga 9, utamfunga 12, utamfunga 8, lakini atakapoenda kurudi akirudi tena hawezi kwa yule ambaye ulimfunga 9. Sasa ni moja kati ya approach ambayo imetumika katika mashirikisho mengine ya soka, kwa mfano UEFA na mataifa mengine, na sisi tumekuja kuitumia approach hiyo. Kwa hiyo kwa sisi kushiriki katika michuano hii hapa na nchi nyingine, of course sisi tuko vizuri kwa sababu huko nyuma tulikuwa vizuri wakati wa miaka ya 80, lakini kwa nchi nyingine, mataifa mengine ambayo hayajawahi kushiriki yanakuja kushiriki, maana yake ni kwamba tayari huu ni mwanzo wa kuanza kukutana na hawa giants ambao wana uzoefu, na kupitia kwao tutajifunza na sisi tutajengeka, tutakuwa na sisi kama wao.
Na sisi tutakuwa kama wao. Tumefuzu AFCON, naamini sasa haitokuwa tena baada ya miaka
40,
kwa sasa hivi haiwezekani. Timu 24 sisi tukosekana.
Yani inawezekana tukakosa safari hii.
Timu 24, yani kwa kuna ile consecutive kwamba umeingia msimu unaokuja, msimu unaofuata unapumzika.
Kwa hiyo haiwezi kuwa
sawa. Nitakuja kurejea kwenu baadaye mniambie katika timu nne hizi za kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, nani unamuona kidogo anaweza akafanya makubwa kwenye AFCON ya Misri. Lakini kwa sasa twende Dodoma, makao makuu ya nchi, tukaungane na Allen Sliveri atuambie mashabiki wanasemaje mara baada ya mchezo huu kumalizika.
Asante sana Mariam Shedafa kutoka hapo mkoani Tanga, na hapa niko jijini Dodoma nazungumza na baadhi ya mashabiki waliojitokeza katika viwanja hivi vya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia nianze kuzungumza na baadhi ya manaibu waziri pamoja na wabunge waliojitokeza katika viwanja hivi vya Nyerere Square kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa kukata na shoka.
Leo na furaha kubwa sana kwamba timu yetu ya Taifa Stars imetutoa kimasomaso. Tunafurahia ushindi na furahi sana Wanadodoma wamekuja kuunga mkono jitihada hizi za timu yetu. Kwa kweli ni furaha sana.
Kwanza nina furaha kubwa sana. Niwapongeze sana timu ya taifa, niwapongeze Watanzania wote. Kwanza tumeonyesha mshikamano, Mshikamano ambao umeonyesha kwamba Tanzania ni kitu kimoja. Tumeshikamana na timu yetu, vijana wamefanya kazi nzuri, tumecheza vizuri na furaha kubwa imekamilika pale ile mechi nyingine ya Cape Verde pamoja na Lesotho wametoka bila bila. Kwa hiyo tumequalify kwa maana kwamba tunakwenda katika hatua za mbele zaidi. Tunawapongeza sana timu ya taifa. Hongera sana.
Asante sana mheshimiwa. Lakini tuko na baadhi ya wabunge walioshiriki kuangalia mashindano haya katika viwanja hivi vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma. Tuko na Mariam Ditopile. Mama, hebu tuambie kuhusiana na mchezo huu.
Ni furaha tu. Yaani kwa kweli timu yetu imecheza na spirit ya ushindi tangu dakika ya kwanza mpaka dakika 90, imejituma, imedefense, imecheza katikati, imeshambulia na tunaona imevuna magoli ambayo ni mazuri ikiwemo penalty ile ambayo tulipewa.
Nilisema mimi mwanzo wa mechi hawa tunapiga tatu na kweli umeshuhudia goli tatu tayari. Na kule Cape Verde mechi imeshaisha. Kwa hiyo kwa mara ya pili sasa baada ya miaka 39 tumeweza kuqualify kwenda kwa ajili ya mataifa ya Afrika. Tukutane Misri mwezi wa 6 mwaka huu.
Pia tumezungumza na baadhi ya mashabiki waliojitokeza katika eneo hili la viwanja vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma, ambao nao pia walikuwa na haya ya kuzungumza. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Haruna.
Hebu tuambie mchezo umeuonaje?
Kwa kweli mchezo ni mzuri na nadhani kwamba sasa Tanzania watakuwa na furaha kwa sababu tunakwenda kuweza kufungua ukurasa mpya kabisa, ukurasa wa ushindi ambao kwa mara ya kwanza tunakwenda sisi kuingia kwenye AFCON kwenye mchezo huu. Nafikiri Watanzania wote tuna furaha kubwa sana kwa siku ya leo. Kabisa kabisa.
Yeah, that is wonderful. Kwa hiyo tumeshukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii. Ni kilio cha Watanzania wengi kwa sababu takriban miaka 39 kilikuwa kitu cha kusababisha kwanza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kuweza kupata nafasi ya kwenda huko. Tuendelee kuipa timu yetu ya taifa support, watu wajitokeze, kila mtu. Kwangu mimi sina la kusema zaidi ya kusema Mungu asante.
Majina yako
Kwa jina naitwa Gideon Elisha Gideon.
Kwa jina naitwa Daniel Mkate. Siku ya leo kwanza tuna furaha Watanzania wote. Shauri kile ambacho tulikitegemea tumekifanikisha. Maana kupata goli tatu na kukaa bila mashindano yote makubwa ya kimataifa kwa miaka 39 ni kitu kikubwa sana. Lakini kwa hii hamasa ambayo imefanyika na mchezo ambao wamecheza Tanzania, tunashukuru kwa hayo. Na tunaomba tu kocha aendelee kuiweka hii timu vizuri, wachezaji wa maana, ili tuende kule tunakoenda katika mashindano ya AFCON tufanye vizuri zaidi.
Ni baadhi ya mashabiki waliojitokeza katika viwanja hivi vya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Nyerere Square vilivyopo hapa katikati ya jiji hili la Dodoma. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri wa Azam Sports.
Kupata vyema Allen Silveri kutoka Dodoma. Na kutoka Dodoma tunatembea kilomita 293 kurudi Morogoro kwake Robert Mayungu. Robert Mayungu, tuambie mashabiki Morogoro, mji kasoro bahari, wanasemaje kwa ushindi huu wa Stars?
Naitwa Alidi Haya Zengo, nashukuru sana kwa ushindi wa leo Taifa Stars. Taifa Stars leo wamecheza mpira wenyewe. Nasema Taifa Stars oye!
Kwa jina naitwa Benito Fabian, nashukuru sana leo kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kupata ushindi wa goli 3. Tanzania oye!
Naitwa Joseph John Choga, nashukuru kwa ushindi wa Taifa Stars. Taifa Stars oye!
Huyo ni Robert Mayungu kutoka Morogoro akizungumza na mashabiki wa Tanzania ambao wakiwa na shangwe kweli kweli. Na kutoka Morogoro sasa turudi kilomita 198 hadi Dar es Salaam, na moja kwa moja tunaelekea Magogoni Ikulu kwenda kumsikiliza Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anasemaje baada ya ushindi huu.
Kwa kweli leo nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira. Sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri. Ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa.
Niuangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa, na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho, lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa, mambo poa kabisa hapo poa. Na huyo wanaokula hao washangilie. Very good, excellent, safi kabisa. Mungu awabariki Watanzania wote.
Mambo poa mzee baba, tumekupata pema. Ongera naye pia kwa kuwachagiza vijana. Kumbuka ile safari yake, safari ya Stars kuelekea Ikulu, kuna
Ina impact kubwa.
Maelekezo
yeah.
Ina impact kubwa kwa sababu wachezaji walikuwa wanakumbuka majukumu ambayo walipewa na rais.
maneno yake
Ukipewa jukumu na rais ndio citizen number one anakupa jukumu, it's obvious. Lazima muda wote likae kichwani. Kwa hiyo ukiwauliza wachezaji wote wanajua kwamba tuna jukumu tulipewa na Mheshimiwa Rais kabla ya kusafiri kwenda Lesotho.
Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo jukumu lenyewe kulimalizia ilikuwa ni kulimalizia leo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli Mheshimiwa Rais anatakiwa pia kupongezwa kwa kuchukua initiative hiyo ya kwenda kuongea nao, kuwaambia kwamba Watanzania wanatarajia hiki na hiki na hiki. At the end of the day imekuwa na mchango mkubwa.
Na kwa kweli ulikuwa ni mzigo mzito, kwa sababu Mheshimiwa Rais anawakaribisha, anawapeni kiasi cha fedha na akitaka mwisho wa siku aone matokeo
Ndio.
Matokeo
chanya. Kwa hiyo ni mzigo ambao ulikuwa ni mzigo mkubwa, lakini na kwa kutumia nguvu zao wakatulia, na leo kweli wanakwenda kumrudishia kile ambacho alikuwa amewaambia.
alikuwa anatarajia.
Na hii unakuwa ni mwanzo, hata kesho na kesho kutwa kutakuwa kuna plani nyingine ambayo inakwenda kutoa matokeo chanya. Mheshimiwa Rais hawezi kusita, kwa sababu tayari ameona kumbe ukitoa na ukiwasimamia wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na ni furaha kwa Tanzania na inakwenda kufungua mwanga kuona kwamba kumbe tukijiandaa na tukiwa makini tunaweza kuweza kufikia malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea.
Yeah.
Haya bwana, kutoka Ikulu moja kwa moja sasa tunaelekea Kigoma kwake Jacob Ruvilo, atuambie tu huko Kigoma wanasemaje baada ya ushindi huu.
Ali Isa kutoka Zanzibar, hapa ni mkoani Kigoma, ikiwa ni tayari mechi imemalizika na hapa niko moja ya nje ya kumbi ambazo zimekuwa zikiangalia mpira na matokeo ndio hayo, goli 3-0. Mashabiki wakati wote dakika 90 walikuwa wakihanikiza na kuwa na morali kubwa katika kuangalia mechi hii, huku akiwa wakashangilia kwa hali kubwa kabisa, kama ambavyo pengine ni kuunganisha namna ambavyo jinsi ilivyokuwa, lakini pia na mtazamo wao mara baada ya kumalizika kwa dakika 90.
Sijawahi kuona. Kwa kweli kitu ambacho nimeshuhudia uwanjani pale kupitia vibanda umiza hivi, nimefurahishwa sana na kiwango cha juu cha hali ya juu sana kwa Taifa Star kutufikisha mahali ambapo umetufikisha kwa siku ya leo.
Kwa ujumla kwa sauti ya furaha na nini?
Kwa kweli tumepokea matokeo kwa furaha sana. Tumesubiri miaka 39 ambao ni umri wa mtu kabisa. Tunashukuru wachezaji kwa kweli wameweza kujitoa kwa moyo wote, hata si mashabiki kwa upande wao.
Pengine mlitarajia matokeo haya?
Kwa kweli matokeo tulitarajia kutokana na vijana wetu jinsi ambavyo waliweza kutuahidi, lakini pia kutokana na nafasi ambayo tulikuwa tunahitaji.
Kutoka studio, pengine hiyo ndio ilikuwa hali halisi kwa hapa mkoani Kigoma, na wakieleza furaha yao namna ambavyo wamepokea ushindi wa goli 3-0, kila mmoja akizungumza kwa hali ya shangwe. Na sasa tujiunge Morogoro kwa Robert Mayungu, pengine kutujalia kile ambacho mapokeo ya mashabiki wa soka mkoani hapa.
Asante Jacob Ruvilo kutoka Kigoma. Na sasa moja kwa moja tunaelekea Zanzibar, na wenyewe huko wamepokeaje matokeo haya ya Tanzania kufuzu AFCON?
Nyuma yangu ni baadhi ya wananchi.
Ambao wanashangilia na kufurahia ushindi huu wa Taifa Stars dhidi ya timu ya Uganda. Kwa hakika ushindi huu umeamsha hamasa, umeamsha ari na umeamsha uzalendo kwa Watanzania wote, kila mmoja akifurahia kwa namna anayojua yeye. Kwa hakika tumepata nafasi pia kuzungumza na wananchi hawa ambao wanaelezea walivyopokea ushindi huu.
Nashukuru pia kwamba hata makocha kidogo naona waliweza kupanga kikosi ambacho kidogo kilitutia moyo. Ni kikosi kizuri kwa kweli, na matokeo ya kikosi kizuri, matokeo yake ni matokeo mazuri. Kwa hivyo kwa kweli tumefurahi Watanzania wote, na tunaitakia mema timu yetu ijiandae vyema na baadaye itakapokwenda huko vile vile waweze kufanya vizuri zaidi.
Tuwe kitu kimoja, tuwe wazalendo. Taifa mbele kwanza, upinzani, ushabiki wa Simba na Uyanga, wa Azamu tuweke pembeni, tuiendeleze timu yetu mbele. Pia tushukuru Mungu kwamba tumevuka kiasi fulani. Wenzetu wamepita, Uganda alikuwa na uwezo wa kutufunga ingawa tumewazidi kimbinu.
Kwa hiyo hii hali ya leo ni ya furaha sana, na sisi kama mashabiki tunafurahi sana kwa sababu miaka karibuni 20, umri wa mtu mzima, hatujashiriki mashindano haya. Leo hii tumefanikiwa qualify, tumeingia katika hatua ya kushiriki, kwa hiyo tunashukuru sana.
Tulivyoshinda hapa na twende katika mwezi wa 6 tushinde tena kama hivi na tuzidi kuifikisha Tanzania katika viwango vya mbele. Yani kiufupi timu yetu ya taifa tuzidi kusonga mbele hapa na huko tutakapoenda.
Ni baadhi ya wananchi ambao wamezungumza na Azam Sports kuhusiana na ushindi wa Taifa Stars dhidi ya Uganda, hatua ambayo inaiwezesha Tanzania kufuzu katika hatua inayofuata.
Asante Ali Isa kutoka Zanzibar. Na kutoka Zanzibar moja kwa moja tunaelekea ukanda mwingine wa bahari, nako huko ni Mtwara kwake John Kasembe. John Kasembe, hebu tuambie wanasemaje huku watu wa Mtwara kwa ushindi huu?
Vile vile katika vyama mbalimbali vya soka na vilabu. Tunaongea na wapenzi na mashabiki wa soka, nao vile vile tutawasikia maoni yao kuhusiana na mtanange huu wa Taifa Stars na Uganda.
Kiukweli ni kwamba tumewakamata idara zote kuanzia nyuma hadi mbele. Kwa hiyo kwa matokeo haya nilichokuwa na shauri labda kama ni uongozi kama uongozi wajipange kwa kuhamasisha hivi kama alivyokuwa ameanzisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hamasa iwepo kwa wachezaji. Itimize kwamba wangekuwa wameanza kuanzia mwanzo kuhamasisha, haya singekuwepo. Siku tumecheza na Uganda na maana tungepata matokeo 3 nyumbani kwao. Lakini sasa kwa ujumla ni kwamba hamasa hizi zio zinaanza kuanzia mapema, sio unasubiri kwamba mechi ya mwisho ndio unatoa hamasa kama hizi. Ni kwamba Tanzania tunaweza, na tukisema tuna kama ni mpira ukiendelea kuwa hivi hivi tutafika mbali.
Nimekuwa ni siku ya historia kwa Tanzania. Tokea muda mrefu sana tulikuwa tunasubiria kwenda kushindana ili tuweze kupata kombe lile. Mpaka sasa Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja kwa michango mbalimbali ili basi mwisho wa siku tuweze kubeba lile kombe pale Misri.
Huyo ni John Kasembe akizungumza na mashabiki kutoka mkoani Mtwara. Kutoka Mtwara sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Mara katika wilaya ya Musoma, na huko tunaungana na Augustine Mgendi atuambie tu watu wa Mara wanapokeaje ushindi huu mnono kabisa wa Taifa Stars.
Watanzania wengi wamepokea vizuri, na hapa mkoani Mara mashabiki mbalimbali wameongea kuhusiana na mchezo huo.
Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli kwa kuhamasisha michezo. Lakini la pili, tunamshukuru mwenyekiti wa kamati ya ushindi wa Taifa Star ndugu Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho kabisa ni washukuru wachezaji, wamecheza kwa hali kubwa, wamecheza kwa hamasa, ndio maana tumepata matokeo hayo. Tulimisi hiyo kitu kwa miaka mingi, lakini sasa tunaelekea Misri kwa kwenda mbele.
Watanzania tumeupokea ushindi huu vizuri sana na tuendelee kuipa support timu ya taifa. Kwanza napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ndio ameweka hamasa kubwa na viongozi, waziri mkuu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi wananchi wa mkoa wa Mara tumefurahi, tumepokea ushindi huu vizuri na tunaendelea kuipa support timu ya taifa.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumejiandaa vizuri, hata wahamasishaji wetu wamejitahidi kwa nguvu, mali ya hali na mali. Kwa hiyo Basi tunazidi kuwapa nguvu wachezaji wetu, kwa sababu hii hapa inatuonyesha kwamba ni hatua nzuri tumefikia. Kwa hiyo basi tutakapoenda tena kucheza tuwe na nguvu. Na ushauri mwingine ni kwamba uhamasishaji ni mzuri, kwa sababu mwana michezo au mchezaji akiwa uwanjani anahitaji ile hamasa.
Shukuru sana kwa Musoma hapa, tumejitokeza kwa wingi, tumeshabikia kwa wingi. Tunashukuru taifa letu, tumeweza qualify AFCON na kwenda. Tunamshukuru Makonda ameweza kuhamasisha vizuri na tumeweza kupata ushindi tuliutegemea, na Uganda wamekaa. Tunawashukuru Watanzania. Oh yeah!
Kwanza tunashukuru sana kwa Tanzania kujitambua kwamba hii ndio chama lao na sisi ndio Watanzania, wachezaji ni watoto wa Kitanzania, na walijua kwamba kama wachezaji kazi ya mwisho ilikuwa ni yao kwamba wafanye nini uwanjani. Na wamefanya kile ambacho Watanzania wote tulicho tunakihitaji. Kwa hali hii Watanzania popote, kama sisi mkoa wa Mara huku tumefurahi, tumefurahi.
Tumefurahi sana kwa matokeo haya. Wanamara na Watanzania wote tuliyatarajia matokeo haya, na ndio maana tumeungana kwa pamoja, watu wote, kwa sala, kwa dua, kuhakikisha namna gani tunashinda. Ushindi huu umekuwa ni wa furaha, kiukweli ni historia. Kwa umri wangu toka nimezaliwa mpaka nimefika hapa, nilikuwa sijawahi kuona timu yetu ya taifa inashiriki AFCON. Lakini kwa sasa hivi nimefurahi, vijana wengi kwa kizazi chetu tumeona kwamba tumeshiriki sasa AFCON. Kiukweli tumefurahi, Wanamara wa Tanzania. Mungu awabariki wachezaji wetu. Sasa
Kwa miaka mingi tumekipigania, tangu nimezaliwa mimi sikuwahi kushuhudia hicho kitu. Kwa hiyo kwa umri huu nimeshuhudia, tumefanikiwa kwenda AFCON. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha, kuanzia tumeanza hapa tunakunukisha moja kwa moja Misri moja hiyo.
Bwana, habari ndio hiyo, tunakwenda kukinukisha Misri moja hiyo kwenye AFCON. Sasa kutoka Mara twenzetu kwa Mariam Shedafa mkoani Tanga, naye atuambie tuko waja leo waondoka leo Tanga wanasemaje kwa ushindi huu?
Mimi kwa hapa Tanga nimetembelea moja ya kibanda umiza ambacho unakiona nyuma yangu, ambacho kiko katika kata ya Duga, eneo la Mapinduzi, ambapo hapa baadhi ya mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mtanange kati ya timu yao ya taifa, Taifa Star, na timu ya Uganda. Mtazamaji wa Azam TV, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika kibanda hiki kushuhudia mtanange kati ya timu ya Taifa Stars na Uganda. Na hapa niko na mmoja ambaye amejitokeza hapa.
Naitwa Mudi Banda.
Tuambie, unazungumziaje mchezo huu wa leo?
Mchezo ni mzuri, nasikia furaha sana. Timu yetu inaongoza, ushindi na tunataka tupate ushindi ili tuweze kusonga mbele.
Sina cha kusema zaidi ya furaha. Sina pesa zaidi ya furaha. Nilisema tutapiga tatu, tatu. Bado hatusumbui. Tatu, tatu.
Hilo ni shangwe la watu kutoka Tanga kwake Mariam Shedafa wakiwa wamefurahi namna hiyo. Na kutoka Tanga sasa tuelekee Geita tukakutane huko na mashabiki na wenyewe wanasemaje kutoka Geita, wameupokeaje ushindi huu?
Hapa mkoani Geita, Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali wa soka wameweza kujitokeza katika vibanda mbalimbali kutazama mechi ya leo kati ya Tanzania pamoja na Uganda. Matokeo ndio kama hivi ambapo umejionea, Tanzania tumeweza kuchukua ushindi. Na baada ya mechi kumalizika, nimeweza kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Geita ambao wameweza kuelezea mchezo huu, hasa ushindi ambao tumeweza kuupata.
Mimi soka ni chakula. Hii kitu nilikuwa nimeisubiri kwa muda mrefu. Tangu nizaliwe mimi sijawahi kuqualify. Sijawahi kuiona timu ya taifa. Huu ndio mwaka wangu mimi. Hata kwa Mwenyezi Mungu mimi naenda kumweleza kwamba niliona maajabu Tanzania. Huu ndio mwaka wangu mimi, hata siku nikifa nitakuwa na historia. Kazi imeisha. Taifa Stars.
Wastani
Kulingana na Watanzania jinsi walivyojituma, hususan Msuva, Samatta na wenzake, kwa mawasiliano walikuwa wakiwasiliana vizuri. Ukiangalia mchezo wa Tanzania na Uganda, asilimia kubwa Uganda huwa wanatuzidi sana, lakini kwa leo move ya leo imekuwa nzuri, hata imewafurahisha Watanzania wote, na ninawaombea tu Watanzania wazidi kuwa na moyo wa kujituma na uelewano. Unajua timu isipokuwa na maelewano hawawezi kufanya vizuri kama leo. Leo wamekuwa na maelewano mazuri sana katika pasi, katika kuwasiliana na katika move ambazo zilikuwa zimeelekezwa na mwalimu wao. Nafikiri ninawaombea tu hata huko mbele wanakokwenda wakafanye vizuri kama walivyofanya leo.
John Bocco kafanya kazi kubwa sana, anastahili kusifiwa. Vile vile siwezi nikamsahau mchezaji kama Mbwana Samatta, kaleta uhai mkubwa sana kwenye timu. Nina furaha kwa ushindi wa leo. Kiasi gani inaonekana kweli Tanzania tumepanda kiwango cha mpira. Nimefurahi sana.
Kocha kapangilia kikosi ambacho nimekikubali. Waliokuwa nje wenyewe pia walikuwa tamani kwamba tumependa uwezo huu walioonyesha wachezaji wenzetu. Umeona? Hata zile dakika za mwisho kidogo Faisali bila shule angepiga, mimi naona ningemsaidia hata zawadi.
Haya ndio maoni ya wakazi wa mkoa wa Geita dhidi ya mechi ya leo kati ya Tanzania pamoja na Uganda. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Asante Esther Sumira kutoka Geita. Na kwa muda huu hebu tukajikumbushe kile ambacho amekisema Rais Magufuli.
Kwa kweli leo nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri, ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, ni uangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa, na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho, lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa, mambo poa kabisa hapo poa. Na wale wanaokula hao washangilie. Very good, excellent, safi kabisa. Mungu awabariki Watanzania wote.
Haya bwana, huyo ni Rais Magufuli akijitanua namna hiyo akiwa Ikulu na kutoa pongezi hizo kwa Taifa Stars. Kama alikuwa anaangalia mpira peke yake hivyo. Ndio kuna wengine wanakuwa hawawezi kuhimili pressure, kwa hiyo
Ile pressure ya mchezo.
anajifungia peke yake anaangalia, afu akitoka ndo anakuja kutamba. Sasa ndo alichofanya mzee baba. Ali Mayai, tunamalizia malizia mshike mshike viwanjani special kwa siku ya leo. Swali langu ni lile lile, kuna Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi. Katika timu hizi nne za kutoka CECAFA ukanda Afrika Mashariki, unadhani kwa ambavyo umeziona nani kidogo anaweza akafanya vema huko Misri?
Kwa sababu ukiangalia rekodi ya performance ya timu zetu hizi almost kwa miaka mitatu, miaka minne mfululizo, unaangalia Waganda wamekuwa wakifanya vizuri hata kushiriki katika finali za AFCON za mwaka uliopita. Na hata ukiangalia idadi ya wachezaji mmoja mmoja, wao wana orodha kubwa ya wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje kuliko ni sisi. Sisi ndio tunaanza, lakini wao tayari walikuwa wameshapanda juu. Kwa hiyo ukiangalia sisi hapo ukiangalia na Wakenya, Wakenya nao pia ndio wameanza reform kutengeneza timu. Of course Warundi nao hali kadhalika wameanza kwenye timu ya under 20 ambayo ndio wameikuza na kuweza kuwa senior team. Kwa hiyo ukiangalia kwa performance, hapana shaka nafikiri ambao wanaweza kuwa nafasi kubwa ambao, lakini katika football anything can happen, lakini ambao wanaweza kupata nafasi kubwa on paper ni Waganda, alafu sisi wengine tunaweza kuwa nafuatia.
Bana, sherehe wapi Dominic Salamba?
Nadhani hiyo sasa ni nyumbani tu kwa sababu leo ni Jumapili na kesho ni siku ya kazi. Kwa hiyo nafikiri hii hamasa ambayo tumeipata, sherehe inatosha.
Hivi hakuna tamko lolote kama
Ndo pale
Hapana, ndio maana
alotoa Nkurunziza?
mheshimiwa amezungumza, amesema tu mambo mazuri, ametoa respect, lakini nadhani hilo swala la kuhusu swala zima la mapumziko hakulizungumza. Kwanza ni kesho 1:30.
Angekumbushwa. Ali, unataka kusema?
ndio ulikuwa unamkumbushia Salamba kwamba sio hatujui chochote kinaweza kutokea. Yaani tunaweza kuondoka hapa wakati tuko on the
Muda bado.
Tukasikia kitu kingine.
way, hatujafika nyumbani, tukaangalia kwenye mitandao kuta kuna tangazo kwamba kesho ni siku ya mapumziko.
Tukaona
Kwa hiyo anything can happen. Kwa hiyo ukiniambia mimi sasa hivi naenda wapi, nitakwambia mpaka nifike nyumbani ndio nitajua naelekea wapi.
ndio unajua what's happened.
Mimi bwana, kabla tangazo halijatoka kama nini, mimi nitakwenda kusherehekea tu. Sasa kesho nitakuja kazini, sitakuja, hayo ni juu yangu mimi. Sasa bwana, lakini kimsingi ni kwamba Kuna kulala, ni mwendo wa kufurahia mwanzo mwisho, lakini wakati huo tukianza kujiandaa na safari ya kwenda Misri. Bwana, kwa niaba ya wote walio
Kwa niaba ya unataka kusherehekea Steve, unataka kusherehekea.
Steve. Kuna Steve, Steve yupo,
Bwana, karibu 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 karibu.
Unataka kusherehekea Steve.
yupo.
Sasa yaani mbona kusherehekea kule bado tu wanaendelea kusherehekea.
Haya bwana.
Tushasherehekea wote.
Upo eh? Lakini kesho kazini.
Unajua kuna kitu ambacho nimekifurahia. Kwa sababu usinione nacheka. Yaani kicheko changu ni cha Watanzania wote.
Wote.
Sawa.
Ndio.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaipongeza Taifa Stars. Mimi niwe nani nisipongeze Taifa Stars?
Sawa sawa.
Kwa mimi pamoja na wewe kwa pamoja tunasema 2019 mpaka
Taifa Stars
Zamu yetu.
imeeleweka. Sawa, okay.
Zamu yetu, zamu yetu
Twende
Zamu yetu.
bwana. Zamu yetu.
2019 ni zamu yetu.
Zamu yetu.
Mara ya mwisho twende
Haya.
Zamu yetu bwana.
2019
Zamu yetu.
Zamu yetu.
Bwana, hizo ni shangwe tuna furaha za Watanzania. Huyo ni Steve Yanga, Steve Kulialia. Sasa hivi nakupa jina jipya ni Steve Taifa Stars.
Sawa sawa.
Yes, Steve
Na lakini nyumbani kesho kazini.
Taifa Stars.
Stars. Haya bwana, asante sana Steve.
Ali nayo naitwa Ali Taifa Stars.
Taifa Stars.
Salamba Taifa Stars.
Taifa Stars.
Tumalize mara mwisho. Nizamu
Inatosha.
Inatosha, inatosha.
Bwana, tu nikuache na magoli yaliyofungwa leo upate kufurahia zaidi, na huo ndo unakuwa ni mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema, ni muda wa furaha hivi sasa, ni muda wa shangwe. Kwa heri.
Kwa kweli leo nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri, ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, niuangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa, na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho, lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa, mambo poa kabisa hapo poa. Na huyo wanaokula hao wachangie. Very good, excellent, safi kabisa. Mungu awabariki Watanzania wote.